A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi alladhi ja'ala al-masajida lil'ibadati 'inda al-muslimin yataqarrabuna biha ila rabbihim dhil ala'i wal mahamid. Thumma as-salatu was-salamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin al-masumin. Watukufu wa Islamu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mada yetu tunayoendelea nayo ni umuhimu wa misikiti katika dini tukufu ya Kiislamu. Katika sehemu ya kwanza na ya pili tumezungumzia mambo ambayo yanazingatiwa katika msikiti ambao ni nyumba tukufu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na tukaashiria ya kwamba mtu yeyote ambaye ni Muislamu anayo haki katika Uislamu ya kwenda katika nyumba yoyote ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ili kulitaja ndani yake jina tukufu la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na tumesema ya kwamba mtu yoyote ambaye atamzuia mtu yoyote kwenda msikitini au kuingia msikitini kwa ajili ya kufanya ibada, kwa ajili ya kumtaja ndani yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa mujibu wa Qur'ani tukufu, kwa mujibu wa kauli tukufu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, huyo atakuwa ni dhalimu mkubwa, kwa sababu hana haki ya kumzuia mtu yoyote kwenda katika nyumba tukufu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwenda katika msikiti wowote wa aina yoyote ile ambao ni wa wafuasi wa aina yoyote ile wa madhahib katika madhahib za Kiislamu. Kwa hiyo maadamu ni nyumba ya Mwenyezi Mungu, Muislamu yoyote na madhehebu yake yoyote atakayokuwa nayo ya Kiislamu anayo haki ya kuingia katika msikiti huo kwa ajili ya kumdhukuru na kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu msikiti si nyumba ya mtu yoyote. Hata kama umetoa pesa zako kuujenga msikiti huo, huo si msikiti wako, hiyo si nyumba yako, hiyo ni nyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wewe mali yako pale ni thawabu tu ndo unazipata kwa kujenga msikiti au nyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ama baada ya kujenga ile nyumba inakuwa sasa ni nyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, inakuwa baitun min buyutillah tabaraka wa ta'ala, na wewe unapata thawabu. Kwa hiyo ikitokea mtu yoyote akamzuia mtu yoyote kuingia katika msikiti wowote, atambue ya kwamba Mwenyezi Mungu anasema ya kwamba huyo atakuwa ni dhalimu mkubwa. Waman adhlam, kwa mujibu wa kauli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, waman adhlam mimman manaa masajid Allah ay yudhkara fiha ismuhu wa sa'a fi kharabiha, ni dhalimu yupi ambaye ni mkubwa kumshinda dhalimu yule anayemzuia mtu yoyote kuingia katika masjidi miongoni mwa masajidi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ili kumwabudu ndani yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtu huyo ni dhalimu mkubwa. Wasaa fi kharabiha, bali atakuwa amefanya jitihada za kuiharibu na kuivunja na kuitokomeza na kuifanya magofu misikiti ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu Waislamu, kwa hakika katika dini tukufu ya Kiislamu msikiti umepewa umuhimu mkubwa sana. Msikiti unayo nafasi kubwa sana katika maisha ya wanadamu, katika maisha ya wafuasi wa dini tukufu ya Kiislamu, na unayo daraja kubwa, unayo daraja na hadhi ya hali ya juu katika jamii ya Kiislamu, bali katika maisha binafsi ya mtu. Kwa sababu gani? Kwa sababu msikiti huu kwa mujibu wa Qur'ani tukufu, kama tunavyofunua katika kitabu kitukufu, yani Al-Qur'an, ni msikiti ambao umepewa hadhi kubwa, au ni eneo ambalo limepewa hadhi kubwa, bali wale watu ambao pia ni wenye kuijenga misikiti, ni wenye kuihuisha misikiti, ni wenye kuimarisha misikiti.
Qur'ani tukufu imetaja thawabu zao wanazozipata, yani imetaja ni namna gani wanavyopata thawabu za hali ya juu, na hadithi tukufu za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam pia zimetaja fadhila anazozipata yule mtu ambaye anajishughulisha na kuijenga misikiti, anajishughulisha na kuzijenga nyumba tukufu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ujenzi wa misikiti unazo fadhila kubwa sana. Ujenzi wa misikiti unazo thawabu nyingi sana anazozipata yule mtu mwenye kujitolea kuijenga misikiti ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ili waja wa Allah Subhanahu wa Ta'ala waweze kwenda ndani yake na kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, waweze kwenda kulitaja ndani yake jina tukufu la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini swali la msingi na la kujiuliza, ndiyo tumetambua ya kwamba msikiti kuujenga una thawabu. Je, ni kila mtu anaruhusiwa kujenga nyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Au Uislamu unaeleza utaratibu gani juu ya ujenzi, juu ya uandaaji wa misikiti, nyumba za ibada kwa ajili ya ibada, kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Yani ni kila mtu au kuna sharti zinatajwa ndani ya Uislamu, ndani ya Qur'ani tukufu, katika ahadithi tukufu za Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam? Kwa hakika jawabu lake lipo wazi, si kila mtu anaruhusiwa kuijenga nyumba tukufu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, bali wale watu wenye imani ya kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio waliokuwa na haki ya kuijenga misikiti, bali wale watu wenye kuamini siku ya mwisho, siku ya Kiyama, ndio wenye haki ya kuhuisha misikiti, ndio wenye haki ya kuimarisha misikiti, ndio wenye haki ya kuijenga misikiti, ndio wenye haki ya kuiandaa misikiti, ndio wenye haki ya kuisafisha misikiti, na ndio wenye haki ya kuiweka misikiti katika hali ya utayari kwa ajili ya kuabudiwa ndani yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na haya ni maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala akizungumzia kuhusiana na ujenzi na uandaaji wa misikiti, uhuishaji wa misikiti. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani tukufu anatuambia akisema ndani ya surati Tauba aya ya 18, Bismillahir Rahmanir Rahim, Innama ya'muru masajida Allahi man amana billah wal yawmil akhir, ya kwamba wale wenye kuimarisha misikiti, wale watu wenye kuamirisha misikiti, wale watu wenye kuijenga misikiti, nyumba tukufu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni wale tu wenye kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni wale ambao wanaamini uwepo wa siku ya Kiyama, kwamba siku ya Kiyama ipo na itasimama na watu wote watafufuliwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kiyama kitasimama na watahesabiwa, na hawa wataingia peponi na wengine wataingia motoni, hesabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala itakaposimamishwa juu yao, mizani za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala zitakaposimamishwa kuyapima matendo yao, ya kwamba hiyo ndiyo siku ya Kiyama ambayo muovu atalipwa kwa uovu wake na mwema atalipwa kwa wema wake, ya kwamba sasa si kwamba kiyama hakitosimama, ya kwamba baada ya mauti kwamba ndiyo kila kitu cha mwanadamu kimeishia hapo. La, bali wale watu wenye kuamini kwamba kiyama kipo, kitasimama kama Uislamu unavyotufundisha, kama Qur'ani tukufu inavyotueleza kunako habari za siku ya mwisho, yaumul qiyama, siku ya kiyama, siku ya malipo kwa wanadamu kwa yale walioyatenda katika maisha yao ya hapa duniani. Wewe ukawa ni mwenye kuiamini hii siku ya kiyama kwamba ipo Na ukawa ni mwenye kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wewe unakuwa ni miongoni mwa wale watu wenye haki ya kujishughulisha na ujenzi na kuamirisha misikiti ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini si sharti mbili tu, bali Qur'ani tukufu inaongeza sharti la tatu kwa wenye haki ya kuijenga misikiti ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pia anasema wa aqama salat, na kwamba akasimamisha swala. Kwa hiyo wewe unamwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wewe ni katika wale wanaoamini siku ya Kiyama. Wa aqama salata, na akasimamisha swala, akaswali. Yani wewe ni mwenye kuswali, si kwenye kuamini tu kwamba naamini Mwenyezi Mungu yupo. Unaishia katika imani, lakini hauionyeshi katika matendo. Mwenyezi Mungu hakubali imani pasina kuiweka katika matendo, bali hiyo imani inadhatitiwa au inapata uthabiti na kupata ile thabat kwa kuiweka katika matendo, na utaiweka katika matendo kwa kusimamisha yale ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala amekuamrisha kuyafanya na kwa kuyaacha yale ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala amekukataza kuyafanya. Kwa hiyo wa aqama salat, hao watu ndio wale ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema innama ya'muru masajid Allah, wanaijenga misikiti ya Mwenyezi Mungu, wanaiamirisha misikiti ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, man amana billah wal yawmil akhir wa aqama salat. Sasa katika sehemu ijayo, ndugu zangu Waislamu, tutaendelea kuzitaja zile sifa na sharti kwa mujibu wa kauli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anazotakiwa kuwa nazo yule mwenye kuamirisha misikiti ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuijenga, kuiandaa, kuisafisha, kuitengeneza kwa ajili ya kufanyika ibada ndani yake. Tunakuomba uambatane nasi katika sehemu ya 4 kuhusiana na misikiti katika Uislamu. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.